Tuko na yakini kwamba Ramadhani itafika, lakini hatuna yakini kama sisi tutaipata Ramadhani, ama Ramadhani itaingia hali ya kuwa baadhi yetu tumeshatiwa ndani ya tumbo la ardhi. Ramadhani ndo hii inaingia, na nyote mnaona ni namna gani watu wanafariki, namna gani tunazika. Imefikia wakati saa hii msikiti ambao kwamba unaswaliwa maiti ndo huo huo msikiti saa hiyo hiyo inafungishwa ndoa. Hapo maiti yosaliwa na hapo ndoa inafungishwa. Imekuwa kila swala tukiswali tunasikia kuna maiti yohitajia kusaliwa, watu wanaondoka kwa wingi, na hii ni katika alamatu saa, almautu lfaj'a, watu kufa kwa ghafla. Lakini je, sisi ambao tuko na uhai na tunawazika wenzetu, ni mazingatio gani ambao kwamba tunapata kwa wenzetu kuondoka? Mazingatio gani ambao kwamba tunapata kila wakati tunawapeleka wenzetu makaburini? Hivi kila wakati tunaingia tukitoka, tushajiuliza ni lini tutaingia na tusitoke tena? Tushajiuliza vile tunavyobeba wenzetu, ni lini na sisi tutabebwa? Tushajiuliza twavaa tukivua, twaoga wenyewe, ni lini tutavuliwa na tuoshwe na tuvishwe? Haya ndo maswali ambayo kwamba yanatakiwa kila mmoja ajiulize. Wengi katika vijana tumeghafilika, na wakati wengi wanaoondoka ni vijana. Tuko wakati ambao kwamba wazee ni wachache na vijana ni wengi. Hiyo ni ishara ya kutuambia ya kuwa